Kufunguliwa na kupona, bali ninakemea uweza na kila nguvu za shetani ibilisi ambazo zinaweza kusimama kama pingamizi. Ninavunja na kuharibu, ninateketeza na kuangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ni kupitia utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wote tuseme amen. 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 Muda unaniambia ni saa 5 na dakika 50, lakini tunasimama kwa utukufu wa Mungu. Walio na Biblia tufungue Biblia zetu tusome Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ni ile ya 5 mstari wa 13 kwa 16. Narudia, Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 kwa 16. Neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, ikiwa chumvi imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mwambie aliye karibu yako ya kwamba Mkristo ni chumvi ya dunia.
Mkristo ni chumvi ya dunia.
Wewe ni chumvi, mimi ni chumvi, sote ni chumvi kwa ajili ya dunia. Labda ulikuwa unajisahau, nataka leo ukumbuke ya kwamba wewe ni chumvi ya dunia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Labda unaweza kujiuliza chumvi ni nini? Chumvi ni kiungo kinachohusika na kuunga mboga na vyakula mbalimbali kwa kuleta ladha nzuri. Hiyo ndio inaitwa chumvi. Kazi yake ni kuunga mboga na chakula mbalimbali kwa ajili ya kuleta ladha iliyo nzuri zaidi. Kwa hiyo chakula hata kipikwe kiasi gani, kwa ubora wa viungo vya kila aina, pasipo chumvi ndani yake ni zero. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu pasipo wa Kristo ni bure. Ulimwengu umekuwa ulimwengu kwa sababu kuna chumvi ambayo inaunga ulimwengu. Ina maana wewe ni mtu wa thamani mbele ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chukua thamani yako mbele ya ulimwengu, itunze thamani yako mbele ya Mungu, itunze thamani yako mbele ya kila anayekusikia, apate kusikia ya kwamba wewe ni chumvi. Haleluya. Kutokuwepo kwako kuonyesha ya kwamba kuna pengo ambalo limebaki ikiwa wewe ni chumvi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Swali, kuna aina ngapi za chumvi? Zawezekana zikawa nyingi, lakini tunaongea aina mbili tu za chumvi: chumvi nzuri na chumvi mbaya. Ndio maana andiko letu linasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Ikiwa chumvi imeharibika, itatiwa nini hata ikolehe? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo kuna aina mbili za chumvi ambazo tumezipata hapa. Kwanza tumeambiwa sisi ni chumvi ya dunia, lakini pia kuna tahadhari ambayo inasema ya kwamba hivi chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ipate kukolea? Haleluya. Naamini sote hapa tuko na experience nyingi tunapokwenda sokoni kuemea vyakula, aidha kuemea chumvi yenyewe. Kwenye zile paketi za chumvi, aidha zile kopo ambazo wanauzisha chumvi, kuna expiration date pale. Kuna tarehe za kusema kwamba hii chumvi ikifika tarehe fulani itakuwa imeharibika, itakuwa imepoteza ladha yake. Kwa hiyo ikiwa imeharibika, ikiwa ime expire, haitakuwa na kazi nyingine tofauti na kuichukua na kuitupa kutrash. Haleluya. Haleluya. Kadhalika wewe Mkristo, Mungu amekuumba ukiwa na tabia njema. Wafaransa wanasema methali moja, wanasema hivi, lakini ni watu ambao wamefanya pedagogy. Wangapi wamefanya pedagogy? Ni wengi. L'enfant est né naturellement bon, mais il est corrompu par la société. Mtoto anazaliwa akiwa nzuri kabisa, lakini anadanganywa na umma, aidha umati ambao unamzunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametuita sote tuko safi mbele zake.
Lakini mazingira ndiyo yanakwenda kuharibu utu wetu. Jina la Bwana litusaidie sana. Sema amen. Uwe angalisho, angalia mzunguko wako. Umezungukwa na watu wa aina gani? Wasije wakaharibu utu wako. Unatembea na wakina nani? Unazungumza na wakina nani? Unaishi na wakina nani? Unarafikiana na wakina nani? Bwana tusaidie sana. Ninyi ni chumvi ya dunia. Angalisho, usiharibike. Biblia inapigilia swali, inasema kwamba chumvi ikiharibika haifai. Kuna swali hapa, itatiwa nini hadi ikolee? Jibu limetokea, haifai, ni kutupwa tu nje. Yawezekana ulikuwa mtu mzuri sana, watu walikuwa wanakutegemea, lakini ukawa umejichanganya. Lugha zako zikakufanya kuonekana wewe ni chumvi ambayo umeisha haribika kabisa. Hakuna msaada wowote ambao watu wanatarajia tena kupokea kutoka kwako, kwa sababu umekwisha kuharibu utu wako. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anauweza. Mungu anauweza wa kutengeneza kila kilichoharibika na kukirejesha. Ukifanya hatua ya kukubali ya kwamba nimekosea kwa njia moja aidha nyingine, ukitubu, Mungu yuko tayari kukusamehe. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Mungu hajawahi kushindwa na lolote. Mungu anaweza kila kitu na Mungu ni muweza wa yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho tunakifanya na huku tunajisahau kama sisi ni chumvi. Na kuna vitu vidogo vidogo tu ambapo labda mwenyewe unaviona ni vitu kwa kawaida, lakini hayo mambo yanakwenda kuharibu utu wako. Kwanza, lugha yako unayoongea ni maradufu watu wa kudadisi wanavyoweza wasikusikie unaongea. Kile unachoongea kwa mdomo wako ndicho kinaashiria kilichomo moyoni mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba kinywa kinaongea kile kiujazayo moyo wake. Kwa hiyo ukitamka kitu kwa kinywa chako mwenyewe kinathibitisha kwamba yale maneno ambayo unayaongea ndiyo ambayo unayaweka moyoni mwako. Lakini endapo watu watakuwa wanakutafuta, tufanye hiki tusikie atasema nini. Kuna watu wanatega tanzi na mitego wa kunasa, na wanachokitafuta ni kauli yako, sauti yako, neno lako. Sauti yako ina nguvu ya kukuheshimisha na sauti yako ina nguvu ya kukudhalilisha. Sauti yako ina uweza wa kufanya watu wakuamini na sauti yako ina uweza wa kufanya watu wasikuamini kwa lolote. Kuwa makini katika kuongea. Maneno yako ndiyo chumvi ambayo inaunga ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuwe angalisho sana tunapoishi na watu wanaotuzunguka katika kila kona, katika kila mahali. Matendo yetu ndiyo yanakamilisha kwamba sisi tunaokoka, aidha sisi bado hatujaokoka. Kile unachokifanya, kile unachokiongea, kile unachokwenda kujibu ndicho watu wanakwenda kukichukua. Kuna watu wana uwezo wa kuongea kitu lakini hawana uhakika. Huyu anachukua neno hapa analipeleka hapa, lakini hana uhakika. Huyu anachukua hapa analipeleka hapa, halina uhakika. Mzunguko wote unatafuta wewe useme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasema nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 6. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 unasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, Mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Haleluya.
Amen.
Maneno yetu yawe na neema siku zote, tena yakiwa yamekolea munyu, ili mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Je, maneno yako yamekolea munyu? Je, wewe unajua kujibu kila mtu kama inavyompasa kupokea jibu? Au kinywa chako kina mmomonyoko wa maneno? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu kimoja ambacho tunakisahau kanisa. Huyu jamaa anaweza akatoka hapa, anaenda mahali. Kule anakoenda hana historia nyingine, lakini anapeleka jina la huyu. Sijasema huyu anapeleka jina la huyu, ni para kwa mfano. Sasa kule wanakoshinda mada ni huyu. Yule ambaye atakuwa anazungumza naye hataishia pale, atatoka pale, atafika mahali pengine. Wewe una habari? Mimi yule fulani nilikuwa tu namuona ni mtu wa kawaida, lakini nilichosikia fulani anamsema ni vitu vya ajabu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Si umeshasema? Yule mwingine anasema mahali pengine. Lakini unaposema unapana nafasi pia na wewe usemwe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe utakapomaliza kusema yule ambaye anasikia anasema yeye, yaani yule ambaye alikuwa anasema na wewe haujue taarifa zake. Mbona yeye yule ndo anafanyaga hivi? Kwa hiyo unapotoa neno kuna neno litakurudia. Ukitema mate kwenye upepo ujue yatakurudia. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana tabia labda zisingeweza kujulikana na watu wengine, lakini pale ulipoanza kutembea na majina ya watu ndipo tabia yako imejulikana. Fulani ndo ameiba, ni Mkristo gani yule mwizi? Kwa hiyo kwa vile unavyotamka ule wizi wa yule mtu, kuna ulevi ambao unajulikana ndani yako, kuna uzinzi unajulikana ndani yako, kuna uchawi unajulikana ndani yako. Alafu watu atasema ya kwamba yeye anayesema yule mwizi, mbona yeye anakuaga hivi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Chumvi. Tunapopeleka habari mbaya, tunapotembea na majina ya watu mitaani, tunaharibu utu wetu. Lazima watu watakujadili. Nakumbuka ipo siku moja tuko Afrika, tuko kwenye baraza la kanisa. Mtumishi mmoja ikatokea ripoti ya mtu ambaye alioa mke wake, alikuja kupewa mke wake ambaye alipata ujauzito, lakini familia ikafanya kila hatua inayowezekana ili yule mtumishi asitengwe licha kwamba amekwisha kukosea. Tuna mali na tumeomba msamaha kwa lile familia, tumekubali kosa na tutaoa mke wetu. Taharuki ikaenda. Mada ikafika kwenye baraza la kanisa. Mtu mmoja wa tabia ile ile, mimi Mkristo kama mimi siwezi kukubali ile. Wakati anaongea vile, kuna watu wanamjua vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tulishtuka sote kusikia kwamba hata yule mke ambaye anaye ni mke wa mtu ndo amepanda hivi, amechemuka 100%. Kuja kusikia habari yake, mupeleleze. Kuingia kwenye upelelezi kukuta kwamba mke wake wa ndoa alimfukuza akaoa mke mwingine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini alikuwa anasimama kwenye hukumu ya mtu mwingine. Unapoganda kutembea na majina ya watu mitaani, la kwako litatembea vile vile. Madhaifu yako yatawekwa wazi.
Mkristo anatakiwa kufanya kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Mkristo mwenzako anakosea, mwendee, muonye. Ulichokifanya sio halali. Fanya hatua, tubu, tengeneza, rekebisha mwenendo wako na Mungu atakupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo umekuwa chumvi, unakwenda kuunga. Lakini kama hujafanya hiyo hatua, wewe unatembea na hayo majina, hayo mahistoria, historia ya watu wengine. Kuna historia lako ambapo linajificha, linajulikana, litafika tu. Kwa hiyo taarifa mbili zitakuwa zinatembea, ile taarifa ambayo ulipeleka na yako inatembea nyuma ya ile taarifa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tambua wewe ni chumvi ya dunia. Biblia inasema kwamba chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Biblia inasema kwamba haifai kabisa, bali kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Tusiharibu utu wetu kwa ajili ya watu ambao wamekwisha kuharibika. Mtu akijichanganya anaharibika mwenyewe. Lakini ukitaka pia kuingilia ule uharibifu utajiharibu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni chumvi ya dunia. Jambo lingine, chumvi iliyoharibika. Kama tulivyosema ya kwamba inaonekana kwa tarehe zake ya kwamba hii tayari imekwisha expire na inatakiwa itupwe tu, kwa sababu haiwezi tena kufanya kitu kingine tofauti na kuleta madhara na maradhi mbalimbali katika miili ya watu. Haleluya.
Amen.
Chumvi iliyoharibika ni watu wabaya. Ni watu wabaya. Hapa ninamaanisha ubaya wa kila aina. Nisije nikataja aina za ubaya nikakosa kutaja ubaya wako ukajikuta kwamba labda wewe ndo hauna ubaya. Lakini ninasema aina yote ile ya ubaya. Aina yote ya ubaya inalinganishwa na chumvi iliyoharibika. Itatiwa nini hata ikolee? Chumvi zilizoharibika, aidha watu wabaya wanaishi kama marefari, aidha marefa kwenye uwanja. Sisi tunajua refa?
Ndio.
Wangapi wanaangaliaga mpira? Ni wengi. Okay. Na kila mtu ana timu yake ambaye anashabikia, si ndio hivyo?
Ndio.
Tunapokuwa tunaangalia mpira, mwamuzi mkuu kwenye uwanja ni refa. Kosa anayoikubali kuwa ni kosa ndio inachukuliwa ni kosa. Na kosa ambayo refa hajaichukua kuwa ni kosa haiwezi kawa ni kosa. Le seul maître du terrain ni refa. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hakuna hakimu, hakuna muamuzi wa maisha yako tofauti na wewe mwenyewe. Na zaidi yako ni Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe ndio una maamuzi ya kususpend kila kitu ambacho unakiona hiki ni kibaya, siwezi nikakifanya na ukaachana nacho. Wewe peke yako. Wengine tunashauria, lakini haki ya kukubali na kukataa ni kwako. Kuna methali ya Kibembe inasema manwa anandoano osangakwana. Kwa hiyo mtu hata apewe mashauri, aidha ushauri wa aina gani, kwanza akutaniwe na akili. Waswahili wanasema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndio ana haki, ndio hakimu wa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Ukiamua kukaa Houston unakaa, ukitaka kuhama unahama kwa idhini yako. Ukisema kwamba mimi nachoka na maisha ya Marekani narudi Afrika, ni haki yako, inawezekana kwako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio hakimu wa maisha yako. Lakini watu wengi tunajifanya kuwa mahakimu wa maisha ya wengine. Tunachokifanya ni nini? Tunaishi kutafuta makosa. Refa kwenye uwanja anatafuta makosa. Watu wanapewa Yellow card, watu wanapewa ma red card, watu wanapigwa penalty. Kwa sababu gani? Mwamuzi anaamua. Kwa hili kosa ni penalty, kwa hii kosa ni yellow card, kwa hii kosa ni red card. Kwa hiyo watu wanaishi hivyo. Mtu anaishi akiangalia watu wengine na anawadadisi. Huyu anapigwa. Kuna watu hapo wako na makadi ambao wamepigwa na watu wengine. Inawezekana umepigwa red card kwa mtu, huyu siwezi nikaongea naye, uko na red card. Huyu siwezi nikawasiliana naye, uko na yellow card. Inasubiri mara ya mwisho tu unaambiwa ukifanya tena itakublock kila kona. Bwana tuhurumie sana. Sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itatiwa nini hadi ikolee? Labda mumekoseana, ni muda mzuri wa kukutana na mkatoa zile tofauti, mkatengeneza na maisha yanaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa rehema. Sio rehema yule ambaye tunamfahamu. Kuna kitu kinaitwa rehema. Mnajua maana ya neno rehema? Rehema, ukiishi na mtu kwa rehema, ina maana ya kwamba ninajua madhaifu yako, lakini naishi na wewe kama sikujui. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio rehema. Mungu mwenyewe ni mwingi wa rehema, ndio maana tunatumika na yeye. Anajua madhaifu yetu, anatuona kama hatuoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu kwenye Injili ya Mathayo 5 anasema ya kwamba heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jitahidi kuwa na rehema ili upate rehema. Jitahidi kuishi na watu wengine licha kwamba unajua madhaifu yako, ili na wao pia wakuvumilie katika madhaifu yako. Haleluya.
Amen.
Mungu kama angeweza kutuhesabia makosa, nani angekuwa mtumishi? Tunakosea katika kuangalia tu. Unaangalia mtu tayari umeshamdharau kwa akili zako, yule bure sana. Unadharau mtu katika kuongea, yule hovyo sana. Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwenye rehema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa hiyo rehema ni kuona kosa kama hauioni, ni kuishi na mtu mdhaifu kama si mdhaifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna hali ambayo tumejitengenezea watumishi wa Mungu kama chumvi zilizoharibika. Unaona madhaifu yanapitika kanisani. Mfano huko kwenye kikao cha wamama, mfano huko kwenye kikao cha vijana, mfano huko kwenye baraza la watumishi, mfano huko kwenye ibada kama tulivyo hapa. Yale matatizo ambayo umeyaona kwenye lile kundi unalijadili na familia yako nyumbani. Kanisani kulipitika 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaharibu familia yako. Tuko pamoja?
Ndio.
Unaharibu nini? Familia yako. Yale maneno ambayo unayaongea, kila mtu ana roho yake. Kuna watu wanavumilia madhaifu na kuna watu wana roho ya kutokuvumilia. Mimi niko na kaka yangu mmoja kwenye familia anasemaga hivi. Ninasema na kusamea, lakini mimi sikuwake nisamehe. Sikuagi. Hivi tunasema hivi tunacheka hivi, lakini nikikuona kesho utakuwa tena adui. Mimi sijui ni nini niliumbwa hivi, siwezi kusamehe. Kwa hiyo kuna watu wana hiyo hali. Kuna mtu akisikia taarifa anarangua inakuwa ya kwake. Kadhalika katika wale watoto, hasa katika ile familia ambayo unakwenda kujadili mambo ambayo yametendeka mahali, hasa kwenye huduma, unaweka kibambazi cha kuzuia wale watu kutokushiriki ibada. Kumbe nilikuwa nafikiri kanisani barazani kwenu mnaongeaga maneno ya kujenga kanisa, kumbe mnaongea hivyo hivyo. Sio kanisa lile. Aliyeharibu zile roho ni nani? Wewe uliongea. Uko chumvi mbaya. Umekwisha kuharibu zile roho zote. Ndio maana unakuta watumishi wazuri, mtu ana juhudi ya kuja kanisani sana, mke wake haonekanaki kanisani. Mtumishi mzuri sana, lakini mume wake haonekanaki kanisani.
Watumishi wazuri, lakini unakuta watoto wao hawafiki kanisani. Tabia hizi za kuongea ongea mambo ya kanisani kwa familia yako, unavunja roho za wale watu, hawatakuja tena kwenye ibada. Kwa sababu gani? Ulichukua nafasi ya kuongea. Wale watu wanaona kwamba huyu anaendaka tu kanisani ni kupoteza muda. Kwa jinsi alivyoongea anaendeka kanisani, lakini kanisa haiko tena moyoni mwake. Kwa hiyo wale watu hawatakufuata kwa sababu wewe mwenyewe umeshaweka kanisa kuwa ni kitu cha ovyo. Mungu atusaidie sana. Bwana atuhurumie. Chumvi zilizoharibika. Kuna familia zikitoka hapa, hata wanakaa familia mbili tatu sehemu moja, wakitoka hapa kali kwa sababu watakaona kanisani, ndio mada watakwenda kushinda kule nyumbani, wanajadili kile kilichopitika kanisani. Sasa wale wengine ambao wanawasikia wanasikiaje, wanalipokeaje hilo jambo? Na wengine wanaongea hata wamezungukwa na majirani ambao si wa kanisa hilo. Ndio unakuta kuna watumishi, mke wake anaweza kukaa hata miezi 3 yuko nyumbani, miezi 4 yuko nyumbani, anaona ni kawaida. Anaona mume wake anakuja kanisani lakini haache kufanya chochote kwa sababu moyoni mwake amejaza maneno ya ila. Mungu atuhurumie sana. Sisi ni chumvi ya dunia. Kaa na familia yako, ongea maneno yanayowapasa kuwaokoa, sio maneno ya kuwavunja, sio maneno ya kuwaharibu. Ni kweli umesikia maneno yameongeleka mabaya, sio muda wako wa kuchukua yale maneno kwenda kupandikiza kwenye familia yako. Mungu atuhurumie sana. Sisi ni chumvi ya dunia. Utakuta huyu huyo ndiye mhubiri. Sasa wewe unakuja kuhubiri, unaacha familia yako nyuma, unakuja kuhubiri nani? Unakuja kuhubiri nani hapa kanisani? Injili ianze wapi? Yerusalemu. Si ndio Biblia inasema? Kuna mwimbaji anasema ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Unashindwa kuhubiri nyumbani kwako, hapa kanisani ndio utakuwa mhubiri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hubiri kwanza familia yako iokolewe, ndipo utakuja kuhubiri familia zingine zifuate mwenendo wenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaimba, tunaimbia wanani? Nyimbo ni injili. Mahubiri inaponya. Nani ambaye hatakiwa kuokolewa? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusimame watumishi wa Mungu. Tuokoe kwanza familia zetu, ndipo tuokoe na wengine. Injili ilianza Yerusalemu, ikaenda Yudea, ikafika Samaria, ikaenda hadi mwisho wa nchi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu pamoja na wanafunzi wake, ndani ya lile cortege la wale wanafunzi wake walikuwepo ndugu zake, na mama yake pia alikuwa mwanafunzi mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule ambaye aliitwa Yohana mpendwa, ambaye alikuwa akiegamia kila siku kwenye kifua cha Yesu, alikuwa ndugu yake wa damu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Familia la Yesu Kristo wote walikuwa wameokoka. Tuna ujasiri wa kuongea sana, lakini tunashindwa kuweka maneno yetu kwenye practice. Mungu atusamee sana. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana unakuta nyumba nyingi za watumishi watoto wao ni wavuta bangi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya historia hizi hizi. Kanisani nilipewa sumu, ilitaka kuniua ile sumu. Kwa hiyo watoto wako wanahisi akilini mwao ya kwamba kwenye kanisa pale ni wauaji. Watakuja kufanya nini kanisani? Na mnatafuta kuua baba yao. Watakuja kufanya nini kanisani kwa injili hiyo? Mimi pale ninatumika tu, ninaishi pale ni kwa neema, lakini wananitafuta kwa nani? Mbona hujatoka kwenye familia lako na ninakutafuta? Hujabadilisha kabila lako ninakutafuta. Sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Tufanye tunavyoweza, tuimbe, tupasue miamba, tuhubiri, tufanye kila tunachokiweza, lakini matendo yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi kama kabla hajajiandaa yeye kuja kanisani, kitu cha kwanza anaanza kuandaa watoto.
Mshakuwa tayari? Hamjaamuka? Anaanza kwa watoto. Sio ulishakula suti yako ndio uende kwa watoto. Watakuchelewesha. Anza na watoto alafu wewe ndio umalizie kujiandaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mama vaa. Leo tunaenda? Baba vaa. Leo tunaenda wapi?
Kanisani.
Yes. Injili ianze Yerusalemu. Sio tufike hapa tujazwe sana. Unatuwekea kelele. Watoto wako wako wapi? Mume wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Haleluya.
Amen.
Tujitahidi. Tujitahidi watumishi wa Mungu. Tunakuwa na tabia ya kuhimiza wengine. Wewe uimbe kwaya. Na ndani yake mko mabinti ambao wana uwezo wa kuimba. Mko vijana wana uwezo wa kuimba vizuri. Hata mke wako ni mwimbaji mzuri, lakini unakwenda kumwambia mke wa mwenzako, tuanze kwaya, wewe wa kwako ataanza lini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila kitu tukijaribishe kwanza kwetu sisi wenyewe, tuwe mfano, ndipo wengine wafuate mwenendo wetu na matendo yetu. Sisi ni chumvi ya dunia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali sana. Mungu anatuthamini sana na anataka sisi sote tumtumikie. Ni mtumishi gani aliyesema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, kama mnamkumbuka? Ni Yoshua. Alisema yeye mwenyewe au yeye na nyumba yake. Tena aliwaambia hivi, ikiwa ninyi mnaona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni leo mtakayetumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni furaha kuwa na familia ambayo inaokoka. Na wengine tunaingia kwenye dhambi ya udanganyifu, tunaichukua ni kawaida. Tunaanza kufika hapa, mke wangu atafika kanisani anaumwa. Ibadani tunamaliza. Kwenda jioni kuko brado shao. Yule ambaye alikuwa anaumwa ndo anasemea protokali. Sisi tulimwombea kanisani huyu. Na wewe mtumishi umedanganya kanisa kwamba mke wako ni mdhaifu. Lakini kufika kwenye sherehe za mataifa, yeye ndio mhudumu kule. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unafikiria kuna kazambi kadogo? Uongo ni uongo. Unachodanganya gari na kudanganya shindano, wote ni uongo. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba tukijifanya kuwa hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe. Tunamfanya Yesu kuwa muongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Tunakosea mara nyingi watumishi wa Mungu. Na tukisema kwamba watu waja msalabani, unaona nikienda pale watafikiri niko mlevi, niko mwasherati, niko muuaji. Ndio unafikiria. Unashindwa kujua uongo ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninataka upone kwa siku ya leo. Mungu anakupenda na Mungu anakujali sana. Kuna mambo tunayafanya kwa kujua na kutokujua, lakini bado Mungu ni mwenye rehema. Tumesema rehema, mtu anaishi na mtu kana kwamba hana kosa, lakini ana makosa yule mtu, lakini unaishi naye kwa kuvumilia. Haleluya.
Amen.
Nafasi ya wokovu ni ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwanadamu awezaye kumwokoa mtu mwingine. Hakuna. Anayehusika na wokovu ni Yesu Kristo. Yesu alisema ya kwamba wale uliowaita Baba ndio hawa, isipokuwa yule mwana wa uasi. Na mimi nawaombea wapate kuishi katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi na watumishi wenzangu, tunapokuwa na huduma na tunaacha familia zetu nyuma, wanaotusikia wanakuwa na maswali haya. Ina maana familia yake inaonaje? Inaona huyu jamani msanii. Ndio maana wamekuja, wamechelewa hata kuja kusikia ujumbe wake ambao anautoa. Ushuhuda mzuri wa mtumishi huko ndani ya familia yake.
Hao watu wengine tu wanadadisi vya juu juu, lakini mke wako anakufahamu vizuri, mume wako anakufahamu vizuri, na watoto wako wanakufahamu vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tujitahidi. Kuna makosa tunayafanya ni kutokujua, yawezekana, lakini badala ya kujua tujirekebishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutakuwa na aina mbili za maombi siku ya leo. Tutaombea kila anayejisikia kwamba kuna mambo ambayo ameyafanya kwa kinyume na mapenzi ya Mungu, asogee mbele. Na baada ya hapo tutakwenda kuombea wagonjwa. Rafiki yangu tazama, wapita njia ya wapi? Milele je utakaa wapi? Ukikataa Mungu, ujiandae sasa, utakutana na Mungu. Lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Uache haya na hofu, Mwokozi anakupenda. Kwa damu alikomboa wewe, anakutaka sasa. Ujiandae sasa, utakutana. Jiandae, ni muda wako. Kuna mengi unayafanya, kuna mengi unayaongea, kuna mengi unayafanya. Unafikiri ni kawaida, lakini tayari umekwisha kumkosea Mungu. Dunia haina raha, amani wala salama. Fahari yake ikikunoga, utapotea njia. Ujiandae. Ikiwa kuna neno ambalo umelifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, muda ni wako. Njoo umwaibishe shetani na uwe huru kupitia damu ya Yesu. Uwe tayari kwa sababu utamuona. Lo, Yesu anakuita, kwa nini unachelewa? Ushike njia ufike kwake, ataja jina lako. Ujiandae sasa, utakutana na Mungu. Lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Dunia haina raha, amani wala salama. Fahari yake ikikunoga, utapotea njia. Ujiandae sasa, sasa utakutana na Mungu. Lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Mungu amekubali ya kwamba huyu ni mtu wa kuokolewa kwa siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba mbingu ina furaha kwa ajili ya mtu mmoja aliyetubu. Sema amen.
Amen.
Wewe kaa tu na makosa na dhambi zako. Naamini ya kwamba kuna watu hata wakishwana na watu Hata maneno ambayo anaandika hata kwenye posti zake inaonyesha kwamba huyu anagombana na mtu fulani. Yote ni machukizo mbele za Mungu. Unatangaza uovu wako mbele ya watu wote, mbele ya mataifa yote. Lakini Mungu asiyefichwa lolote anajua, anaona kilicho sirini. Kwa hiyo ni muda wako wa kupiga moyo konde, njoo kwa Yesu naye akupokee. Anajua moyo wako na unajijua mwenyewe, lakini shetani anakuambia kwamba ukienda pale utaonekana wewe ni muovu. Anakupumbazisha akili zako, anazipumbazisha fahamu zako ili aendelee kukutumia. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu. Msikilize, anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa wakati wa kuokoka, njoo upesi umkubali, mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha. Usikiaye njoo, heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba uliopasuka wanadamu kapata wokovu, mbele ya uso wako ninasimama kwa ajili ya watu wako. Hawa ni bora zaidi ya kondoo 99 ambao wanasikia neno lako na wapende kutubu na kuacha njia zao mbaya. Baba, uwapokee kwa rehema, uwapokee kwa upendo, uwapokee kwa amani, uwapokee na uwajaze nguvu, waanze maisha mapya pamoja na wewe Yesu Kristo wa Nazareti, ukawatie nguvu. Ninaomba walindwe mbele na nyuma, walindwe kushoto na kulia, walindwe chini na juu, walindwe kila kona wanakoenda. Baba, uwatamie, uwaepushie ajali za njiani, uwalinde dhidi ya maradhi na mabaya ya kila aina ambayo inaweza kuinuka kwa ajili ya maisha yao. Uwapiganie na kuwaokoa, uwalinde sasa na hata milele. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani. Amen. Awaponyeshe watu moyo, Yesu wao. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina.
Kristo wa Nazareti, mwamba uliopasuka mwanadamu kapata wokovu. Niko mbele za uso wako, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ninaleta kundi hili lote la watakatifu wako mikononi mwako. Wamesumbuliwa na magonjwa, lakini ni watumishi wako. Ndani yao mna huduma, ndani yao mna vipawa, ndani yao mna karama ambazo zimezuilika kutokufanya kazi vizuri kwa ajili ya magonjwa ambayo yanakwenda kuwasumbua. Baba, ninaharibu mpango wa magonjwa, ninaharibu nguvu za magonjwa, ninalaani uwezo wa magonjwa katika miili ya walio wako, katika jina la Yesu. Wakafunguliwe, wakatakaswe, wakawe huru, wakaonekaniwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Moto wa mbinguni ukateketeze magonjwa yote ya kila aina. Baba, wazunguke, uwaenee na kuwatawala. Ninaamini ya kwamba Kristo utawatibu, utawafungua, utawaweka huru. Damu yako Kristo ikanene mema kwa ajili ya familia hizi, kwa ajili ya watu hawa, ukawaponye. Damu yako ikanene mema, ukawafungue. Asante kwa sababu uweza wako na nguvu zako, mamlaka yako Kristo utatenda kazi kwa ajili ya watu wako kuanzia sasa na hata milele. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu sisi na kutimiza ni kwako, ni kupitia uweza na utukufu wa lile jina lako Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba ya kwamba utaendelea kuonekana, utajifunua, utajitukuza, utajidhihirisha. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, ni kupitia jina lako takatifu, wewe uliye Bwana, wewe uliye Mwokozi wa maisha yetu, utatenda, utateketeza, utavunja, utakemea, utaharibu, utaponya wote waliosumbuliwa, wote wanaopagaliwa na magonjwa ya kila aina, utawafungua na kuwaweka huru. Asante kwa sababu neema yako inatosha kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu sisi na kutimiza ni kwako, kwa Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Amina.